Mwende mkajipange pale. Na wewe mama kule unachukua vitu mpaka vya kanisa wewe unachukua. Nenda kule. Fanya haraka.
Halo.
Hii ni kiti cha kanisa hiki. Hiki sio kiti cha kanisa hiki. Wewe unataka kuchukua wewe vitu vya kanisa unaujua vitu vya namna alafu unachukua.
Tena kanisani kwangu.
Hujajua wapi wakati unapopokea mali wewe unapokea mali ya wizi hapa. Hivi vitu vimeibwa kanisani. Hivi nyewe mnakwenda mpaka kwenye maeneo ya ibada mnakwenda kuiba. Yaani kweli hivi ndio namna hii. Na unapokea wewe unajua kabisa kwamba hiki kitu ni haramu, unajua kwamba si halali, wewe unapokea viti vya kanisa. Hili si kanisa hili, kanisa la
FPCT kanisani kwangu hiyo.
Kanisa kwako.
Kwangu kabisa.
Haya, wamekuibieni viti vyenu hivi hapa. Vingi tu. Wanakwenda mnakwenda mnaiba mpaka kanisani. Sogea wakupige picha vizuri. Unaona? Hiki cha wapi? Hiki si mali, sio ya shule hii. Tize. Mimi nasema wewe kwani si wengi tu hapa mmepokea vitu vya wizi hapa? Sasa kama hao wote hao wasaka wote kama sukuma ndani wote. Wote kamata tu, hakuna cha nini. Wewe usiniangalie kwa huruma hapa. Angalia vyombo vya ndani. Yaani huyu ameingia ndani kwa mtu anakwenda kuiba vifaa vya ndani. Ndio hapa mnaona Tabora tunafika mahali hapa karibu. Wacha kabisa, wacha kupiga kelele. Sogea huko. Kaa hapa. Mimi sijui ulitoka wapi? Ulikaa kaje?
Husika ndo huyu hapa mwenyewe.
Ulikaa kaje? Hebu leta kamanda. Unaona hivi vifaa vya ndani. Vifaa vya ndani vinaibiwa ndani kwenye nyumba za watu. Yaani hii hapa wewe hapa ndio hii ndio mnaona ndio njia pekee ambayo mnaweza kutumia. Kila siku nasema watu wafanye kazi, hamtaki kufanya kazi.
Husika ndo huyu hapa waliyekamata naye, sisi walienda mpaka nyumbani hawajakuta vyombo vyovyote.
Mmetoka wapi nyinyi huku?
Huyu ndo alitukamazia kwamba tuko ndani wakati vyombo amevikuta kwake.
Wacha na pikipiki unaona?
Huyu hapa ndio mwenye vyombo kila kitu.
Hizi pikipiki zote za wizi.
Shehe huyu.
Yaani mtu anakwenda kwenye nyumba ya mtu ila na namba za pikipiki hizi.
Shehe tena msikiti wetu.
Unaona? On. Wizi unafanyika hapa. Hiyo nyingine huko nayo imeibiwa. Yaani wewe sasa hapa maana yake sasa sisi hapa karibu. Tunaibiwa tu, tunaibiwa tu. Magodoro, wewe mtu unakwenda kumwingilia godoro ambalo analalia mtu. Unalibeba. Kamanda hao watu saka wote hao wasukuma ndani. Kamata wote, yani kamata wewe kama inakusumbua sumbua kamata kwanza kitongoji chote, mtaa wote, kule ndani ndio tutajua huyu hakuhusika toa, huyu amehusika weka, huyo. Baada ya hapo lupango mahakamani. Kwishi. Funga wote, piga bangili wote hawa, piga bangili wote. Wewe sikiza maneno hapo, ukianza kumwangalia utamwona anafanana na shangazi. Habari imekwisha. Habari imekwisha. Ona. Yaani hao wanakwenda wanamuingilia mwananchi wa kawaida kabisa. Hii. Unaona? Mwizi wa pikipiki huyu. Haya, huyu ndio amekamatwa na pikipiki huyu. Unamwona? Huyu. Wewe ilikuwa kwaje?
Hii pikipiki yangu na kadi yake inayo.
Wewe ndio umekamatwa na pikipiki, pikipiki ya wizi.
Hapana, sio ya wizi, na kadi ipo.
Sasa mpige bangili, sukuma ndani, peleka mahakamani, kule ndio tutakwenda kuamuliwa. Yes, anasema pikipiki ya kwako hiyo. Wewe umefoja hapo, unaleta vitu vya kufoji foji hapa mahali penyewe ulipopaona pakuja kufanya mabaya Tabora. Ha. We. Acha hiyo hapa ndio umefika, hapa ndio chuo kikuu chenyewe hapa. Unaona? Habari imekwisha bwana kamanda, wewe sikaa hapa, wewe kusanya wote hawa wote weka ndani.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
Hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.